Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Asante. Sasa wao wanasema kwamba unajua uchaguzi ukiahirishwa tutakuwa tunavunja katiba kwa sababu uchaguzi lazima ufanyike. Nataka niwakumbushe, Tanzania ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwanzoni, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulikuwa unafanyika sambamba na uchaguzi wa udiwani. Yaani ulikuwa unachagua udiwani, unachagua na vijiji na mitaa. Baadaye serikali ikaamua kutenganisha uchaguzi wa vijiji na mitaa na uchaguzi wa udiwani. Madiwani